Mimi naitwa Prophet IPM na akili timamu, mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Mungu alinisemesha juu ya maandiko yake, sio jambo jipya, juu ya maandiko yake, na akanieleza kwamba ili watu wako na waongoza waweze kufanikiwa, ni lazima uwafundishe namna ya kutoa sadaka ya mnyama. Sasa kwa sababu hoja nyingi imekuwa ni hoja kwamba kuna agano jipya, hoja nyingi imekuwa ni agano jipya. Kila mtu akikutolea maandiko anatoa maandiko kwamba hatutakiwi kuchinja kwa sababu agano jipya limekuja. Yesu alikufa akamwaga damu yake, kwa hiyo hayo nayoyaleta sio Biblia, ni ushirikina. Okay, maybe inaweza ikawa hoja kwa sababu ya kutaka kubishana, lakini haiwezi kuwa hoja kama maandiko yanavyosema, kwa sababu kuna utofauti wa kuifanya elimu kwa ajili ya kuwaelimisha watu au kuugeuza ubishi kuwa elimu. Tuanze kwanza, kwa nini nimesema utofauti wa damu ya Yesu na kafara ya mnyama? Kuna aina nyingi za kuchinja ambazo watu walikuwa wanachinja zamani. Watu walikuwa wanachinja, kwanza ilikuwa ni maelekezo ya Mungu kutaka kuwapima imani zao. Watu walikuwa wanachinja ili wawe karibu na uso wa Mungu. Watu walikuwa wanachinja, Mungu anawaambia chinja, kuwapima. Watu walikuwa wanachinja, Mungu anawaambia chinja, awatajirishe. Watu walikuwa wanachinja, Mungu anawaambia chinjeni kwa ajili ya kusamehewa dhambi. Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahimu. Kwa hiyo kumbe kutoa ni kujaribiwa pia. Mungu anatujaribu, tunamwamini. Akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mnyama? Yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Maana mtoto anajua ni kanuni kutoa sadaka ya kondoo. Mtoto anajua ni kanuni kutoa mnyama. Mtoto anajua ni kanuni unapokwenda kutoa sadaka ya mnyama. Mtoto wa Ibrahimu anamuuliza baba, yuko wapi mwana kondoo? Yuko wapi? Kuna watu walikuwa wanatoa sadaka zinaitwa sadaka ya amani, Agano la Kale. Kuna watu walikuwa wanatoa sadaka inaitwa sadaka ya shukurani. Kuna watu walikuwa wanatoa sadaka inaitwa sadaka ya mafanikio. Yaani mtu anataka kuwa tajiri, anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, anataka kuinuka, walikuwa wanatoa. Kuna watu walikuwa wanatoa sadaka ya kuteketezwa. Sasa sadaka ya kuteketezwa zilikuwa ni sadaka za aina mbili. Kuna ile inayotolewa na kuhani kwa ajili ya msamaha wa makosa ya watu, akodi na maandiko yanavyosema. Wanachokichanganya au wasichokielewa IPM ninachokiongea, utofauti wa sadaka ya kuteketezwa ningesema inafanana na sadaka ya msamaha wa dhambi za wanadamu. Na mimi siko hapa kuelezea kwamba sadaka ya kuteketezwa inabidi itumike kama kuwasamehe watu dhambi, kwa sababu Yesu alishakuja duniani na kushughulikia hilo. Kinachochanganywa hapa ni nini? Ni watu kunihisi labda mimi naidharau damu ya Yesu na kuipandisha damu ya mnyama. Nieleweke vizuri hapa, tuliza kichwa nielewe vizuri. Mimi IPM ninaamini hakuna msamaha wa dhambi uliopatikana katika Agano Jipya isipokuwa Kristo kuimwaga damu yake kwa ajili ya wanadamu. Naamini hilo na naliishi hilo na nitaliishi hilo. Narudia tena, damu ya Yesu ni damu yenye thamani ambayo huwezi kuilinganisha na damu ya aina yoyote katika dunia. Narudia tena kwa herufi kubwa. Damu ya Yesu ina thamani. Kama damu ya Yesu ina thamani kuliko damu ya aina yoyote ya mnyama, mbona IPM sasa unawaambia watu wachinje? Ndo hapa nataka unielewe. Damu ya Yesu haikumwagwa kwa kazi nyingine isipokuwa madhambi yaliyokuwa yamekithiri hii dunia. Ndakupa evidence ya maandiko. Damu ya Yesu ilimwagika duniani kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu dunia nzima. Sasa naomba nikusomee maandiko hapa ili wewe unayenifuatilia, ujumbe huu siutumi kwa watu wanaonipinga. Ujumbe huu nautuma kwa wewe unayeniamini na kunifuatilia ili ujue dhumuni la kuchinja na upotoshwaji unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba mimi nimeidharau damu ya Yesu na siiamini damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatosha kwa ajili ya ishu ya dhambi. Waebrania, naomba nianze Waebrania sura ya 10 mstari ule wa kwanza. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema atakayokuja, si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile zilizotolewa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Nasikia inazungumziwa ishu ya dhabihu na dhambi. Kwa hiyo hawa watu kila mwaka walikuwa wanatoa sadaka ya dhambi. Kila mwaka walikuwa wanatoa sadaka ya dhambi. Tanzania nzima inakusanyika, wanatoa mnyama, inachinjwa hapo, inaitwa sadaka ya kuteketezwa. Wanaweka kuni hapo, mawe, anawekwa mnyama juu, watu wanafanyaje? Wanamuwasha moto ule mnyama kuomba msamaha wa dhambi. Kwa walikuwa wanafanya kila mwaka. Sasa Yesu alipokuja anataka kubadilisha ule mfumo, kwa sababu kila mwaka watu wanasamehewa dhambi, lakini wakiondoka tu kabla mwaka hujaisha wanarudia yale yale. Kwa hiyo dhambi ilikuwa haiwezi kusameheka kwenye Agano la Kale, kwa sababu watu walikuwa wanarudia matope. Kama kutoa mnyama unasamehewa dhambi, je, baada ya kusafishwa mara moja wasingejiona kwamba hawana dhambi? Na kuna alama ya kuuliza hapo. Kwa ulikuwa ni mchezo wa danganya toto kwa Agano la Kale katika ishu ya nini? Ya dhambi. Nieleweke vizuri hapa eh? He. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Yaani pamoja na kwamba wanatoa sadaka ya kuomba Mungu awasamehe dhambi, bado kuna kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Yaani ishu ya mnyama inazungumzia lengo la dhambi. IPM siwaambii watu wachinje ili wasamehewe dhambi, na waambia watu wachinje waombe baraka kama Ibrahimu alivyobarikiwa Mwanzo 22:17. Mungu akamwambia nitakubarikia, nitakuongeza kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa baharini. Kwa hiyo tunamtolea Mungu na hatuteketezi, si hatuchomi, tunachinja, tunachuna nyama, nyama wanakula yatima na wajane. Imeandikwa wapi? Kwenye Biblia. Mbona mchungaji fulani hajafanya? Ni yeye ameamua, mimi nimeamua. Sitaki waumini wangu wawe masikini, sitaki watu walioniamini wawe masikini. Natoa kodi ya mafanikio ya kweli ndani ya Biblia. Yesu sasa ajapo ulimwenguni asema, nani huyo? Yesu sasa. Dhabihu na matoleo hakutaka. Unaona hapa, dhabihu na matoleo hakutaka. Kwa kuna matoleo na kuna dhabihu hakutaka. Yaani Yesu hakutaka mnyama. Yesu hakutaka mnyama ili mtu asamehewe dhambi, hakutaka. Komisi waambii watu wachinje ili wasamehewe dhambi, hapana. Mimi naambia watu wachinje wafanikiwe. Yaani ni engo ya mafanikio. Katika engo ya dhambi Yesu anabaki pale pale, lakini mafanikio, watu wapo kanisani ni masikini. Ninyi ni mashahidi, mnaniangalia hapo, wengine ni maaskofu, mmewahudumia watu ni masikini. Mwaka wa 40 mtu anasali, anatoa fungu la 10, anatoa shukurani, marimbuko, anajenga kanisa, amekununulia na gari.
Sadaka zote unazomwambia anatoa, bado masikini. Hii ndiyo kanuni ya kumfanya mtu atoke kwenye umasikini. Achinje nyama akale yatima, sio achinje asamehewe dhambi. Dhambi haisamehewi kwa mnyama, akodi na maandiko ninayoyasoma. Kama unanielewa sema amen.